Ni katika misa ya marehemu Jacob Juma katika kanisa la All Saints Cathedral. Safari ya mwisho ya mwanabiashara ambaye maisha yake yalikatizwa na mtutu wa risasi. Na familia yake inatilia doa uchunguzi wa polisi.
And no one, I mean, not even the police, considering that we just live in Karen, not far from the police station.
Madai yanayoungwa mkono na upinzani unaodai kuwa polisi walihusika katika mauaji ya Juma usiku wa Alhamisi wiki jana. Hata hivyo, kinara wa CORD Raila Odinga ametupilia mbali agizo la Inspekta Jenerali wa polisi la kuwataka kuandikisha taarifa kwa polisi.
The Inspector General has the impudence to demand that Honorable Moses Wetangula, Raila Odinga should go before him and write a statement. He can say that to the parrots and dogs.
Na huku upinzani ukizidi kuelekeza cheche za maneno kwa serikali na kudai mkono wa serikali kuwepo katika mauaji hayo, wamesisitiza wachunguzi kutoka nje kama vile FBI kutoka Marekani ama Scotland Yard ya Uingereza kuchunguza kifo hicho.
There is a system of systematic cover-up, deliberate diversion, and above all, the usual Jubilee statements of let's accept and move on.
Na huku kifo chake kikizidi kuibua hisia mseto, familia na marafiki wa marehemu walimtaja kuwa mtu aliyekuwa na bidii na mkakamavu.
I request to the government and whoever is involved to please find the killers.
Mwili wa marehemu hapo baadaye ulipelekwa katika bustani ya Uhuru ambapo Wakenya wengine walijumuika kumuaga. Mwili wa marehemu utasafirishwa hapo kesho hadi eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, atakozikwa siku ya Jumamosi. Victor Kenani, Citizen Nipashe.